Na shule moja ya msingi katika kaunti ndogo ya Magarini, kaunti ya Kilifi, inashirikiana na mashirika mbalimbali, wafadhili na serikali kuboresha muundo msingi katika shule hiyo kukidhi idadi kubwa ya wanafunzi. Shule hiyo ya msingi ya Mapimo Comprehensive iliyo na idadi ya wanafunzi 2100 ilipokea msaada wa kifedha kujenga madarasa na kununua vifaa vingine vya masomo. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Florence Omwenga amesema kuwa ustawi wa shule hiyo unatokana na mapendekezo kadhaa kutoka kwa mashirika ya ufadhili na taasisi za serikali kuhimiza ustawishaji muundo msingi shuleni humo. Mwalimu huyo mkuu amesema kuwa matokeo bora ya mitihani shuleni humo yamevutia wanafunzi wengi kujiunga na shule hiyo, huku wakipuuza madai kuwa shule hiyo iliyo na muundombinu duni zaidi katika kaunti nzima ya Kilifi.
Classrooms za junior school ambazo zinaenda kutumika na watoto wa grade 9. Kupitia kwa juhudi hizo, kupitia kwa good performance ambayo inaendelea hapa, ndio imevutia wanafunzi wote, kila mtu anataka kuja kwa hii shule.
Tumepata ufadhili kutoka kwa CDF na tunaendelea kufanya renovation. Hata mnapoona hapa tayari zile pillars zimesimamishwa hapa. Kwa hivyo tunaendelea kufanya renovation na hakuna mambo kama hayo ya kusema ya kwamba sisi ni sisi ambao tuna majengo mabaya katika Kilifi County.
Sisi ni kusema ni asante kwa serikali, manake shule yetu iko vizuri, watoto wanasoma vizuri. Kulingana na picha yenye iliyotolewa haikuwa ya kufurahisha, na madarasa yapo na mengine yanaendelea kujengwa na mengine yanaendelea kutengenezwa.